Kila kitu kwa sababu mabadiliko unaona, yani kulinganisha na mwaka jana improvement zipo.
Kipi kimekuvutia zaidi?
Kwa hiyo kama kuna improvement manake ni jambo la kutia moyo na kufurahisha, lakini huwa napendelea zaidi JKU. Ya, najua wanajitahidi na kila mwaka wanakuja na mbinu mpya kuonyesha kwamba wao kweli ni jeshi la kujenga uchumi na wana dhamira ya dhati kuona kwamba uchumi wa wananchi wadogo wadogo na taifa kiujumla unanyanyuka. Na ndio maana kila mwaka wanakuja na mbinu mpya za kuwapa wananchi ili waweze kujiinua kiuchumi katika maeneo yao kupitia kilimo hata hiki cha kawaida cha majumbani. Wanachukua kwa sababu mwanzoni nilikuwa maRVP, wapo wananchi ambao mwaka jana walikuja na tukaona wameanza kufanya hivyo katika maeneo yao, lakini sasa hivi nikiwa mkoa wa Kusini, eneo kubwa la kilimo, manake ni vyema tukaendelea kuwashajihisha. Wapo waliokuja tokea kwanza kwa maonyesho, lakini na sisi tumekuja ili tuone, wakati tunazungumza basi tuzungumze lugha moja ya kuwashawishi na wao wakashajiika kubadilika kutoka kwenye kile kilimo walichokizoea na kuja kwenye hiki kilimo cha kisasa. Mchango ni mkubwa kwa sababu sisi kipindi cha nyuma tulikuwa tunaonekana kama Zanzibar sio wakulima, lakini maonyesho haya yamewafanya watu waone kwamba ukulima si kitu kizito, ikiwa ni tumejipanga, tunatumia mbinu za kisasa, zana bora, taaluma ipo, wanapewa. Na zaidi tuishukuru serikali kwamba wameruhusu sasa eneo hili litumike muda wote, sio kipindi cha maonyesho. Sasa ile inawafanya wakulima kutoka maeneo mbalimbali kuja kujifunza wakati wote. Lakini wale ambao wanashughulika na masuala ya kilimo muda mwingi, basi hao tunawaomba hata kuja kwenye maeneo yetu mikoani na wilayani kwenye shehia, ili kuona kwamba wakulima wanafatwa kupewa taaluma maeneo ambayo wapo. Kwa hiyo kiukweli maonyesho haya yanafunua macho ya wananchi na kuwafanya wapende kilimo.